Kanisani wakati watu wakifanya hivi, anasema ukifanya hivi ule upepo unaponijia nasikia vibaya. Yaani maana yake kumbe ile nguvu ina upako. Ule mkono ukifanya hivi kumbe una upako. Kuna mtu ambaye ana ugonjwa, ule upako, ule upepo unagusa, upako ule unakuja unagusa mwili, upako ule unakuja unagusa mwili, anapokea uzima.
Yes. Yeah. Yes.
Yule anayefaa ambaye afanye hivi ni kwamba ana nguvu nini, ana upako nini. Na kuona hao ambao ufanye hivi, nakuja nitaondoa hicho kinachozuia. Fanya hivi, fanya hivi. Ah, mnaniangusha, acha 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 acha. Hao hata hawajajua wanachokifanya. Upande huu, upande huu fanyeni hivi kwenda dirishani. Tena, tena hivi. Na ule upande mfanye hivi kwenda dirishani. Nyinyi katikati na chini waangalieni wenzenu wanafanya hivi. Nyosheni mikono yenu hivi. Si unaona eh? Na wewe dada una matatizo mikono? Ehe, wewe hapa katikati nyewe fanyeni hivi. Hebu fanyeni hivi. Ehe, haya fanya hivi huku, alafu na nyinyi huku. Nyewe kama nilivyowaambia angalia. Unaona sasa umeona watu eh? Ehe, acheni kabisa, acheni tena. Acheni. Ase utawaongoza hao watu. Haleluya. Haleluya. Waongoze hao wana upako. Kuna nguvu ya ajabu inatembea hapa. Haleluya. Kuna nguvu ya ajabu inatembea uponyaji. Dakika 10 tu, alafu mhubiri asimame. Haleluya. Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwa tuangushani, si ndiye? Si ndiye? Uko tayari? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu jinyoshe sasa namna hii. Maana kuna mtu inawezekana umekazwa mshale wa adui asubuhi asubuhi.
Yeah.
Jinyoshe. Haleluya.
Amen.
Ngoja nikwambie kitu. Chakula cha Mungu ni sifa.
Yes.
Chakula cha mwanadamu ni chakula anachokula, si ndio? Makande, sijui nini, ongeza pilipili huko ndani. Si ndio?
Amen.
Sasa ukinyimwa chakula unajisikiaje? Si vibaya eh? Sasa Mungu ni zaidi.
Yes.
Akinyimwa kile chakula chake kinachoitwa sifa, anajisikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpe sasa sifa asubuhi ya leo, huku ukimshangilia Bwana.
Yes. Amen.
Haleluya, makofi, twende wote.
Yeah.
Yeah. Makofi yote kabisa, Junior, makofi kama. Mama Mushi sikuoni. Twende. Wote twende juu kama.
Tulia kimya, vyombo vitulie, wakati ukienda kualika uwepo wa Mungu mahali hapa kwa ajili ya mjoli na mtumwa wa Mungu anaenda kusimama. Sante Bwana kwa sababu watu hao unawaona. Sante kwa sababu mioyo yao iko tayari kwa ajili ya kuhudumiwa na wewe. Mungu mwenye nguvu na uweza, ninakushukuru kwa neema yako, ninakushukuru kwa upendo wako. Baba, ninamleta mjoli na mtumwa wako mikononi mwako anapoenda kusimama. Achilia baraka zako juu yake na achilia mamlaka.